Tena katika TripleMedia, na hapa bwana tuko maeneo ya Karume karibu na TFF ambapo Harmonize ameweza kufungua ule mgahawa wake ambao anakuwa anawalisha watu mtaani. So ndo tuko eneo hili hapa na mambo kama haya yamewadia, na kile kitu ambacho tulikuwa tunakisubiria kishafika na mwenyewe amefika, lakini soon tunaweza kuona ni kitu gani ambacho Harmonize na chakula gani amewaandalia watu kwa ajili ya kuwalisha. Bless nyingi sana kwa Harmonize, kwani Ayawi Ayawi amekuwa ule mradi wake umeweza kutimia na wengi ambao tulikuwa tunausubiria sasa hivi uko tayari.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa viongozi wa dini mlioko maeneo haya, rafiki zetu, wapenzi wetu, lakini mashabiki zetu ambao mmejitokeza kwa wingi hapa. Kwanza niwashukuru sana kwa kufika, kwa sababu nyinyi ndio wenyeji wetu maeneo haya. Lakini pia kwa niaba ya Harmonize pamoja na timu nzima ya Harmonize Konde Gang, mimi ni meneja wa Harmonize. Leo tuko hapa na tunawakaribisha kwa ajili ya kuzindua mradi wa ugawaji wa chakula kwa rafiki zake Harmonize ambao unaenda kwa jina la Konde Boy Mgahawa. Konde Boy Mgahawa ni huduma ambayo Harmonize atakuwa anatoa kwa ajili ya rafiki zake, mashabiki zake maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam. Lengo ni kurudisha katika jamii, lakini ameamua aangalie utaratibu gani mwingine ambao atakuwa anautumia kwa ajili ya kuwafikia mashabiki zake, na akaona basi itakuwa si mbaya kama atakuwa mara moja moja kila wiki anapata lunch pamoja na mashabiki zake. Kwa hiyo sisi kama management ya Harmonize tumelisapoti na tumeanza kulifanyia kazi, na rasmi tunalizindua leo tukiamini kabisa kwamba tutaweza kufika maeneo mengi zaidi ya Dar es Salaam, lakini pia Mwenyezi Mungu akituwezesha na akimwezesha Harmonize kuendelea kufanya kazi nzuri na kupata riziki, basi tutaangalia pia namna gani tunaweza tukayagusa maeneo mengine mbalimbali ya nchi hii, kwa sababu tunaamini Harmonize sio wa Dar es Salaam peke yake. Na programu hii ya Konde Boy Mgahawa tunategemea tutaenda nayo kwa miezi 6, Mwenyezi Mungu akitupa uhai. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunashukuru sana kwanza kwa uwepo wako, lakini pia tunashukuru kwa kutia baraka uzinduzi huu. Tunaamini kabisa kwamba itakwenda kufanikiwa hii project. Lakini pia nichukue nafasi hii kwa niaba ya Harmonize, kwa sababu tunaanza, Harmonize amelifanya hili jambo peke yake kama sadaka, lakini kama kurudisha kwenye jamii. Lakini ninaamini kabisa kwamba wapo wadau wengi ambao pengine walikuwa wanaangalia namna gani ya kurudisha kwenye jamii, basi kupitia programu hii pia.
Tunawakaribisha, wanaweza wakamuunga Harmonize mkono, makampuni kuangalia namna gani basi wanamwezesha Harmonize kuweza kufikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo binafsi nawashukuru sana kwa kufika, lakini pia nawashukuru Watanzania wote pia kwa kutusapoti, kusapoti kazi za Harmonize, kwa sababu bila yeye wao, bila nyinyi mashabiki zetu leo tusingekuwa na Harmonize, tusingekuwa na Harmonize akiwa anafanya mambo kama haya ambayo pia kwa Mwenyezi Mungu yanampendeza. Nishukuru sana MC. Ninaamini shughuli yetu itaisha salama. Tunawapenda sana na kwa niaba ya Harmonize tunafurahi sana kuwepo hapa na nyinyi.
So hata hapa Mheshimiwa mkuu wa wilaya akishatukatia utepe pale na kutufungulia rasmi, basi mimi nitaanza kugawa chakula mmoja baada ya mwingine. Lakini kama nilivyosema tu mwanzo kwamba kuna wengine Mwenyezi Mungu ametujalia 10,000 20,000 tunazipata. Kwa hiyo tuwapishe wale ambao 2,000 3,000 za kununua chakula zinawapiga chenga, ili siku nyingine ukiona kabisa kwamba leo sipo sawa, basi wewe utachukua utaendelea mambo mengine. Hey, oi, bouncer, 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 taratibu, usisukume watu sana bro. Taratibu, taratibu, waelekeze tu bwana, hawa ni waelewa bwana, hawa ni mashabiki bwana, waelewa. Waelekeze taratibu tu, usisukume.
Naomba nikupongeze sana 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 Harmonize. Wewe umekuwa ni kioo cha vijana. Kuna wengine ambao wangeweza kufanya jambo hili hawakulifanya. Mimi sijaanza kukuona leo ukifanya shughuli hizi. Umekuwa ukienda kwenye mahospitali, ukipita kwenye masoko, ukiweka popote, unawasaidia vijana wenzio, na yote hayo unayafanya baada ya kupata faida katika biashara yako, unagawana nao. Hivi ngoja niambieni, nani kule akipata pesa zake anataka kugawana na wenzie? Wapo? Hayo yanafanyika kwa Harmonize pekee, mimi nimeyaona. Watu wakipata fedha zao, unataka uziweke mfukoni zikutoshe wewe na watu wako.
Asante sana mama yetu kwa kuweza kusupport vijana, kwa kuweza kusupport yale mazuri. Mheshimiwa Sophia Mjema akiwa anaelekea kwenye Konde Boy mgahawa kwenda kuzindua rasmi na kukata utepe. Mheshimiwa yuko hapo pamoja na Konde Boy pamoja na Jembe ni Jembe, crew nzima ya Konde Gang wakiwa wanakata utepe kwa ajili ya kuzindua rasmi hafla yetu ya leo. Na sasa rasmi
Wauni tuna pilipili, pilipili tunazo. Pilipili tunazo. Sasa wenye pilipili tayari tujipange mstari sasa. Mstari sasa.
Omba mstari mmoja mmoja. Hapa kuna mstari mmoja, hapa kuna mstari mmoja na pale kuna mstari mmoja. Tutagawa mistari mitatu.
tupange mstari unaoeleweka. Jeshi! Sasa kama ni jeshi basi tufanye vitu kwa ustaarabu na utaratibu. Tuna mstari.
Rashid Trevor DC.
Bwana mtazamaji wa TripleMedia, hapa sasa hivi nipo na kijana ambaye Amefanikiwa kupata chakula kutoka kwa Konde Boy Mgahawa. Mambo vipi?
Safi tu kama kawaida.
Kama kawa. Eh bwana, unajisikiaje baada ya kupata chakula kutoka kwa Konde Boy?
Najisikia vizuri kwa sababu ni kijana ambaye kajitolea kuwajua kwamba kuna watu naye wanahitaji vitu kama hivi, nikafanya vizuri.
Ah, okay.
Tunampongeza kwa hili.
Okay. Wewe umeanza kumfahamu Harmonize kipindi gani?
Ni muda kidogo tangia aanze kuimba imba, naanza kumfuatilia mpaka sasa hivi nafuatilia kazi zake.
Ah, okay. Ina maana kwamba wewe ni shabiki yake mkuu wa Harmonize.
Ya, ni shabiki wake.
Au sio? Una neno gani la kumwambia Harmonize kupitia hichi kitu ambacho ameamua kukianzisha, mgahawa ambao unatembea? Una neno gani la kumwambia?
Neno la kumwambia mimi ajitahidi kwa sababu kitu anachokifanya inahitajika moyo. Muona bwana, ana moyo mzuri wa kibinadamu. Muona bwana, mimi nachomuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kufanya hivi hivi. Muona bwana, akumbuke kwamba ndugu zake naye wapo kwamba wanahitaji vitu kama hivi. Ina maana ajitahidi na tunamuombea Mwenyezi Mungu aendelee kufanya vizuri kama hivi.
Okay, mtazamaji wa Triple, tuendelea kumsikia kijana hapa anavyosema kwamba anajisikia vizuri, lakini hebu jitambulishe jina lako ili watu ambao wanakutazama muda huu wajue kwamba tunaongea na nani.
Ya, kwa majina naitwa Ali Saidi Mkango.
Okay, Ali Saidi Mpango, wewe unafanya biashara gani?
Mimi ni mfanya biashara ndogo ndogo wa mitumba hapa Karume.
Au sio? Basi sawa, mpenzi mtazamaji wa Triple Media, tunashukuru sana.
Naam.
Tunakushukuru sana kwa kuweza kuzungumza na sisi. Una neno gani la kuambia Watanzania wenzako ambao nao hapa wakati huu hapa wanatamani kupata chakula kama wewe ulivyopata?
Mimi nachowaambia tu kwa sababu huyo ametokea hapa, ibidi tufanye utaratibu wa kupanga mstari pale, kila mtu apate riziki. Mwana ila la cha kumuombea tu jamaa kazi mzuri, na maana ajitahidi kwa sababu nampa moyo. Muona bwana, ameamua kufanya hivi kwa kusaidia, na maana ni kijana ambaye mchapakazi mzuri.
Okay. Okay. Okay, tunashukuru.
Naam.
Mtazamaji wa Triple Media, tumepata kumsikia kijana huyu anapoongea. Hivyo basi endelea kufuatilia Triple Media ili uweze kupata habari nyingi nyingi na ambazo zinaendelea kupatikana hapa. Asante.
Triple Media tumeweza kumpata mwanamama ambaye ameweza kujinyakulia kipaketi ambacho Harmonize ameweza kuweka chakula. Mama,
Safi, tunajisikia vizuri tu, amani.
je, unawashauri nini vijana wengine ambao wanatakiwa na uwezo na hawafanyi kama Harmonize anavyofanya?
Wajitahidi tu na wenyewe kufanya kama yeye alivyofanya hivyo.
Okay, neno moja kwa Harmonize na hii project yake ya kuleta mgahawa mtaani, unamwambia nini Harmonize?
Namshukuru tena, ajitahidi hivyo hivyo aendelee.
Okay, mama anasema anamshukuru Harmonize na awe na jitihada hizo hizo aendelee. So bado tuko hapa Karume na tunaweza kuwapata wengine kwa ajili ya kuona wao wanasema nini kuhusiana na Harmonize na huu mgahawa wake. Okay, mtazamaji wa Triple Media, tumeweza kuwapata wadau ambao wamekuja kumsupport Harmonize na huu mgahawa wake. Kaka, habari?
Salama salama.
Okay, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Shemba Mtale.
Na tumai na wewe umekuja hapa ili kumsupport Harmonize. Je, unazungumziaje hii idea ya Harmonize kupita mtaani na chakula?
Kwanza jamaa namsupport sana na muappreciate kinyama sana jamaa kwa jinsi anavyofanya mambo yake nini. Yaani kwa hili hapa mimi na niko salute sana.
Na je, unawaambiaje vijana ambao wana uwezo wa kifedha lakini hawataki kurudisha fadhila kwa jamii? Unawaambiaje?
Ya mimi nawashauri tu wamwangalie Konde Gang, ana inspire tu kibao tu. Japo mwenye uwezo sio kwa uwezo la wamwangalie Konde Gang kwa jinsi anavyofanya mambo kama haya hapa nini. Wewe ndio hivyo tu. Mtu kama una uwezo wako mfuate Konde Boy jinsi anavyofanya, usaidie kwa Mungu.
Na je, kwenye tuzo ya MTV, je, una imani Harmonize anaweza akaichukua ile tuzo na kuirudisha nyumbani?
Yaani dada, mimi kwa mimi 100% jamaa shaichukua hadi sasa hivi hapa nayo. Yeah.
Jamaa anakwambia mpaka sasa hivi Harmonize anayo. Nadhani na wewe upo kwenye foleni ya kwenda kuchukua chakula.
Yeah, niko kwenye foleni japo watu kibao nini ila hivyo yani.
Na una imani utaipata?
Yaani kama upepo.
Okay, neno moja kwa Harmonize na huu mgahawa wake unamwambia nini?
Bro, kwanza mimi na appreciate sana mwanangu. Na appreciate sana kazi unaifanya ni kazi kali sana. Yaani nakuombea kwa Mungu yani azidishe mambo zaidi haya hapa. Bro.
Okay, asante.
Kwa shukrani sana.